Katika hatua
Karibu katika Jaba Habari. Machache kati ya mengi tuliyokuandalia ni pamoja na mafundi mahiri wapewa stadi za ufundishaji.
Kwingineko, mradi wa barabara ya Ipogolo Kilolo Kiunusi uchumi kuinua uchumi wa wananchi Iringa.
Kimataifa, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mazungumzo yake na Rais wa Marekani Donald Trump huko Alaska yalikuwa ya wazi na yenye taarifa muhimu.
Na tukatazamia katika michezo ambayo tumekuandalia siku ya leo ni Chani yazidi kushika kasi.
Kwingineko katika michezo, ligi za Ulaya ni moto juu ya moto.
Pazia la
Habari ya mchana mtazamaji wa TBC2, nikukaribishe ndani ya Jaba. Ni matumaini yangu ya kwamba ulianza nasi kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi ambapo tunakwenda kukupasha habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Mimi ni Paul Lamara, nitaungana naye na niko naye moja kwa moja mwenzangu ambaye tutashirikiana naye sako kwa bako katika kuhakikisha matangazo haya yanaruka moja kwa moja kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Naam, mimi ni Mary Neema Masawe. Karibu katika dakika 60 zenye kukujuza yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kuwaishwa kwa Jaba Habari ni kutokana na mechi za CHAN zinazorushwa na TBC1, TBC2 na TBC Taifa. Naam.
Ndio, ni Jumatatu tulivu Watu sasa hivi wapo katika heka heka za kutafuta ugali na mkate wao wa kila siku, na sisi tupo katika harakati hizo kwa kuungana na Watanzania wapenda kazi na wazalendo.
kabisa.
Tutahakikisha tunakupatia habari zile ambazo zitaendana na kasi yako ambayo inaendelea. Lakini Mary Neema, tunatoboa kwa Morocco Taifa Stars.
Naam. Taifa Stars kwa kasi ambayo anaonyesha mpaka sasa.
Tunayo.
Ah, uhakika.
Haya bwana, dua pamoja na maombi iende moja kwa moja kwa timu yetu ya Taifa, Taifa Stars. Na leo Jaba unafungua kuanzia wapi Mary Neema?
Swadakta kabisa. Tukianzia kitaifa, vijana zaidi ya 300 wanaoishi katika mazingira magumu mkoani Kigoma wanatarajia kupata mafunzo ya juzi mbalimbali zitakazowakwamua kiuchumi kupitia mpango wa kutoa mafunzo bora ya ufundi stadi kati ya Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA na mafundi mahiri. Mafunzo hayo yanayotolewa nchini chini ya ufadhili wa Shirika la Maendeleo ya Ubelgiji Enabel kupitia mradi wa Wezesha Binti yanakusudia kuwasaidia vijana walioshindwa kumaliza masomo kwa sababu tofauti na hivyo kuishi katika mazingira magumu. Tuungane na mwanahabari wetu Adela Madiane.
Katika hatua za awali, mafundi mahiri 15 kutoka wilayani Kasulu wamepewa mbinu bora na shirikishi za ufundishaji.
Unaweza kumpata mwanafunzi hawezi kusoma wala kuandika. Sasa ni jinsi gani ya kumwokoa huyu mwanafunzi ili mpaka na yeye ajue ni namna gani ya kukunja kitambaa, kukata na kumshonea mteja vizuri na nguo ikae sawa. Kwa hiyo unakuta changamoto ni nyingi mpaka kumwezesha, ila toka nimefika hapa kwenye haya mafunzo kuna kitu nimeelekezwa, inatakiwa kwanza wewe kama mwalimu uwe na urafiki sana na huyu mwanafunzi wako, yaani uwe kama mzazi, rafiki, yani akiwa na changamoto awe mwepesi sana kukuelezea, labda hichi sio anakosea kidogo, unaanza kupaa.
Kwa hiyo inabidi mwanake utengeneze mazingira ya kumtengenezea kama hali fulani, ajue kwamba ni sehemu tu ambayo amekosea, lakini anapokuwa ameelekezwa zaidi na yeye lazima aweze kujua kwamba hapa kumbe nikifanya hivi nakuwa nimekosea, lakini nikifanya hivi nitajua zaidi.
Hata hivyo, vijana hawa wanashauri uvumilivu katika kila hatua ya ujifunzaji.
Lazima mwalimu uwe na uvumilivu, kwa sababu kuna changamoto za hapa na pale zinapokuwa zinatokea, lazima kidogo wewe ni mvumilivu. Kwa mfano, itokea siku moja nimewapeleka vijana site. Sasa kama nimepeleka vijana site, wakawa wamepanda kule juu kwenye singboard, maana mimi fani yangu ni fani ya umeme. Sasa wakati amepanda kule juu, kule juu huwa kuna singboard. Sasa wakati anatembea tembea na kanyaga, akajikuta amekosea kidogo, amekanyaga sehemu ambayo haina ubao, ile singboard ikashuka. Sasa mteja mwenye ile kazi ambayo nilikuwa namfanyia ile kazi akaniambia inabidi ulipe.
Mkuu wa VETA Kanda Magharibi Asante Rabi Kanza amesema mpango huo unathamini mchango wa mafundi waliopo kazini wanaotoa mafunzo kwa njia ya kazi.
Kwa hiyo kwa namna hiyo tunasema tukiunganisha nguvu namna hiyo, Utakuta mwalimu mwanafunzi anaiva kinadharia, lakini anaiva kivitendo, na unakuta kwamba sasa kwa ujumla wetu tunasaidiana katika kuhakikisha kwamba tunapata mafundi ambao ni bora.
Adela Madiane, JABA Habari, Kigoma.
Kutoka Kigoma na Adela Madiane tunakwenda kuangalia taarifa nyingine ambayo tumekuandalia siku ya leo. Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano nchini TEHAMA, Dr. Nkundwe Mwasaga amesema Tanzania inahitaji zaidi ya wataalam 10,000 wa TEHAMA kila mwaka ili kukabiliana na changamoto ya uhalifu mtandaoni, hususani wanaotumia akili unde ama AI. Taarifa zaidi na Emmanuel Samueli.
Ameeleza hayo wakati wa kufunga mafunzo ya siku 5 kwa wataalam 33 wa TEHAMA kutoka taasisi za umma na binafsi nchini kuhusu masuala ya uhalifu mtandaoni.
Uchumi wa kidijitali nadhani wote tunafahamu ni uchumi wa watu. Kwa hiyo idadi ya watu na yenyewe inaongeza uchumi wa kidijitali uko vipi. Kwa hiyo tunahitaji na sisi kuwa na wataalamu wengi wawepo mpaka katika wilaya, tarafa, kila sehemu. Waweze kuwafundisha Watanzania waweze kujilinda wenyewe, kwa sababu ulinzi wa mtu unaanzia kwa mtu mwenyewe, alafu wanakuja wataalamu wengine kuja kuongezea ulinzi wa namna hiyo.
Naye katibu mkuu wa Baraza la Taifa la Biashara Dr. Godwill Wanga amesema kama sekta binafsi ina uhitaji mkubwa wa wataalamu wa masuala ya TEHAMA wa uhalifu mtandaoni ili kulinda fedha za wafanyabiashara.
Sekta binafsi ni wadau muhimu sana ambao wanaitumia. Kwa hiyo tuna sasa hivi mafunzo haya yalikuwa ni kutujengea uwezo, na kwa ujumla ni kwamba tulikuwa tunajengewa uwezo kujua kwamba ni vitu gani hasa vinavyotakiwa katika kuhakikisha mifumo yetu inakuwa salama na lakini utaratibu uliopo ni kwamba tutafanya utaratibu sasa wa kuwafundisha watu wa sekta binafsi na pia watu wa sekta ya umma ambao kwa namna moja au nyingine wanatumia mifumo kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba mifumo iko salama na uchumi wa kidigiti kweli unajengwa katika hiyo mifumo ambayo ni salama.
Baadhi ya wataalamu wa masuala ya TEHAMA na masuala ya usalama mtandaoni wanaamini kuwa mafunzo waliyoyapata yamefungua ukurasa mpya katika utendaji wa kazi, huku wakiomba serikali kuona umuhimu wa kufanya mafunzo hayo kuwa endelevu ili kujenga uelewa kwa wataalamu wengi zaidi nchini.
Haya mafunzo ni ya msingi sana na yanaongeza zaidi ujuzi. Kwa hiyo tutafute kila namna ya kuongeza nafasi za watu kwenda kujifunza vitu kama hivi, hasa katika jeshi letu la polisi. Binafsi naona kama polisi wanafanya vizuri kwa upande wao, lakini wakipata haya mafunzo watakuwa na urahisi zaidi katika kufuatilia haya matukio, lakini pia makampuni ya simu na benki ambazo ndo zinahusika zaidi kwenye zinahusisha zaidi watu kwa undani zaidi, finances zao, utambulisho wao.
Kwenye vifaa ama tools ambazo tuko tunatumia na mbinu za kuweza kufanya uchunguzi na ugunduzi wa haya matukio, nani amehusika na mtandao mzima. So tumeona wenzetu wanaweza kutumia tunaweza kusema integration of tools. Wanatumia tools zaidi ya moja kupata majibu. Unakuta ni investigation moja, lakini wanahusisha vifaa ama mifumo tofauti tofauti mpaka wanapokuja kupata ule mtandao mzima wa hili tukio lilikuwaje. Na tunaweza kuona kwamba matukio yanatokea siku hizi, kwa kama zamani kitu kikitokea labda Marekani kinachukua miaka 10 au miaka 3 mpaka kuja kutokea Tanzania, ila sasa hivi inawezekana tukio likatokea kwa ukubwa hapa Tanzania sawa sawa na Marekani. So kupitia training hii tunaweza kuona ama tunaweza tukajumuisha ule uelewa wetu na mafunzo tuliopata ambayo tunaweza kusaidia sasa kupambana na uhalifu kwa level ya dunia ya sasa.
Mafunzo hayo yameratibiwa na Tume ya TEHAMA kwa ufadhili wa taasisi ya uhalifu mtandaoni ya nchini Korea Kusini, KISA. Nikiripotia JABA Habari ya TBC2, langu jina ni Emmanuel Samuel.
Shukran kwako Emmanuel Samuel. Kwingineko, maafisa kutoka shirika la ugavi wa umeme TANESCO wamekamata kiwanda cha kuzalisha mifuko ya bidhaa za plastiki wilayani Arumeru kikidaiwa kujihusisha na uwizi wa umeme kwa kufanya udanganyifu wa kuchezea mifumo ya mita na kuisababishia hasara TANESCO, huku wahusika wakidaiwa kutoweka kusikojulikana baada ya kuwaona maafisa wale. Tuungane na mwanahabari wetu Jane Edward kutoka Arusha na taarifa zaidi.
Mkoa wa Arusha, Mhandisi Andrew Lucas amesema wamebaini wizi huo wakati wakiwa kwenye zoezi la kampeni ya ukaguzi wa mita.
Kampeni ya ukaguzi wa mita za wateja pamoja na miundombinu katika maeneo ambapo tunapoishi kwa mkoa mzima wa Arusha. Kwa leo tuko hapa kumkagua mteja wetu anaitwa Teleco ambaye ana kiwanda cha kutengeneza maplastiki. Kwa ukaguzi wetu tumebaini kwamba huyu mteja matumizi yake yalikuwa yanashuka kwenye mfumo. Wakati tukiwa ofisini tumegundua hicho kitu. Kwa hiyo tukatuma wataalamu kuja kukagua mita yenyewe iliyoko eneo la site na tumebaini kwamba ni kweli amechepusha umeme kutoka kwenye main line yetu na kupitia njia ambayo sio sahihi, kwa maana kwamba anapoteza ule uhalisi wa matumizi yake. Na baada ya kupima mita tumegundua kuna upotevu wa karibu asilimia 80 ya kile ambacho alipe kwa TANESCO.
Mkaguzi wa mita kutoka TANESCO makao makuu, Bi Johari Luambano, naye ameelezea namna mfumo huo wa mita ulivyochezwa.
Kwa siku ya leo tumepita katika mita ya mteja wetu maeneo ya Kisongo na kubaini mteja wetu anatumia mita pasipo kuhesabiwa. Tunamsitishia huduma na taratibu nyingine za shirika zikiwa zinaendelea pamoja na kumlipisha faini na kurekebisha mita ili iweze kuhesabu vizuri.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Longlulu mahali kilichopo kiwanda hicho, Mapesa Lesikari, ameeleza wanavyosikitishwa na tabia hiyo.
Kiujumla sisi kama uongozi hatupendezewi sana na wizi ambao inafanyika hapa, kwa sababu wananchi wengine wanatamani pia kuwa na umeme. Sasa unapokuta kwamba kuna mtu mmoja anaweza akaiba umeme akajimilikisha yeye mwenyewe, na wakati wengine wanatamani kuwa nao ili waweze kulipia malipo ya serikali, inakuwa kweli haipendezi. Kwa hiyo mimi kama mimi sijapendezewa na jambo hili.
Kampeni ya ukaguzi wa mita kama hii inayoendelea Arumeru inalenga kuhakikisha wateja wote wa TANESCO wanalipa kwa matumizi halali ya umeme na kudhibiti hasara inayosababishwa na wizi wa nishati hiyo muhimu. Kutoka wilayani Arumeru mkoani Arusha, mimi ni Jane Edward na hii ni TBC2.
Asante Jane Edward. Tukatazame taarifa nyingine ambayo tumewaandalia siku ya leo. Wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo mkoani Iringa wanatarajia kuanza kunufaika na barabara ya lami inayojengwa na serikali ya awamu ya sita, mradi unaolenga kufungua uchumi unaotokana na biashara ya mazao ya chakula na misitu. Kwa muda mrefu shughuli za kiuchumi katika eneo hilo zimezorota kutokana na ubovu wa barabara katika maeneo hayo na jirani. Agustino Kihombo kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Kazi inaendelea. Ni ujenzi wa barabara ya Ipogolo Kilolo yenye urefu wa kilomita 33.1 unatekelezwa chini ya mradi wa RISE kama sehemu ya mkakati wa serikali kuendeleza wananchi kiuchumi kupitia miundombinu ya uhakika. Mradi huu unaounganisha mawasiliano kati ya halmashauri ya manispaa ya Iringa na halmashauri ya wilaya ya Kilolo unatekelezwa na kampuni ya China Hunan Construction kutoka nchini China kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 60 na unatarajia kukamilika ndani ya miezi 24, ambapo hadi sasa utekelezaji wake umefikia asilimia 67. Kwa mujibu wa taarifa ya kaimu meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Iringa, inaeleza namna kukamilika kwa mradi huo kutakavyofungua fursa za kiuchumi kwa wananchi.
Mradi huu ni sehemu ya mkakati wa serikali kuendeleza mtandao wa barabara na kusaidia maendeleo ya kiuchumi na jamii kupitia matumizi ya barabara hii, ambapo shughuli kuu za kiuchumi katika eneo hili ni kilimo, madini na uwindaji.
Nao baadhi ya wananchi wanaoishi pembezoni mwa barabara hiyo wamesema wanatarajia mabadiliko makubwa pindi mradi huo utakapokamilika.
Yaani sisi tunachomshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona na sisi, maanake sisi kwa kweli kwa wilaya hii ya Kilolo ilikuwa ni changamoto miaka mingi. Sisi toka tunazaliwa ilikuwa ni changamoto ni usafiri, lakini Mheshimiwa Rais alivyoliona hili akaamua kututengenezea barabara, tunamshukuru.
Tunajua kwa sasa hivi kama hii barabara itaisha, maisha yetu kidogo yatakuwa yatabadilika. Hata mazao yetu tu tulikuwa tunauza kwa tabu, usafiri ulikuwa unasumbua, lakini tunajua kabisa barabara hii ikiisha, hata kusafirisha mazao yetu tunayolima itakuwa ni rahisi zaidi.
Hii leo mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James amefanya ziara ya kukagua maendeleo ya mradi huo na kutoa kauli ya serikali.
Serikali sasa imetujengea barabara ya lami kutoka mjini mpaka kule Kilolo. Lengo na dhamira ni kuona kila mmoja wetu sasa anaitumia barabara hii kiuchumi.
Kufunguka kwa hii barabara kunatakiwa kufungue maisha yetu katika wilaya ya Kilolo. Wakulima, wafugaji, wafanya biashara, kila mmoja aweze kuitumia barabara hii kimkakati.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa ametoa wito kwa wananchi kulinda miundombinu ya barabara.
Hii barabara itakapokamilika, tuna jukumu la kuilinda na kuitunza ili tufae leo na kesho. Ni barabara nzuri, barabara ya viwango, barabara super. Lakini ili ubora wake uweze kuonekana, sharti tuitunze, sharti tuilinde.
Kukamilika kwa mradi huo wa Ipogolo Kilolo kunatarajia kuchochea ukuaji wa maendeleo kwa wananchi ambao kwa miaka mingi walikabiliwa na changamoto kubwa kutokana na ubovu wa barabara hiyo. Kutoka hapa wilayani Kilolo mkoani Iringa, mimi ni Agustino Kihombo wa TBC2.
Shukran Agustino Kihombo. Kwingineko, miili ya wachimbaji wawili Michael Ngelela mwenye umri wa miaka 26 na Macha Shabani mwenye umri wa miaka 43 wakazi wa wilaya ya Sengerema na Misungwi mkoani Mwanza imeopolewa katika mgodi mdogo wa Nyandolwa mkoani Shinyanga katika ajali ya kutitia na kufukia wachimbaji 25 ambapo mpaka sasa waliookolewa ni 7, watatu wakiwa hai na wanne wamepoteza maisha. Salvatore Ntandu ameandaa taarifa kutoka Shinyanga, inafafanua zaidi.
Miili ya wachimbaji hao imeokolewa ikiwa ni siku ya 7 tangu kutokea kwa ajali hii, huku vikosi vya uokoaji vikiwa vinaendelea na zoezi la uokoaji katika duara namba 20 na namba 103 ambapo yanasadikiwa kufukia watu 18. Emmanuel Masanja na Fikiri Mziba ni wakaguzi wa migodi midogo na hapa wanaeleza namna zoezi hilo linavyoendelea.
Tumefanikisha duara moja ambalo ni namba 106 kufanikisha kutoa watu wote waliokuwemo, na sasa nguvu nyingine tunahamishia duara zilizobaki ambayo ni namba 20 na namba 103.
Duara zilizobaki mbili ambazo bado zimeshikilia ndugu zetu, duara moja bado ina watu 10 na duara nyingine bado ina watu 8, lakini duara nyingine ambayo tumemaliza tumewatoa. Kwa hiyo nguvu tunaelekeza kwenye hizi duara mbili zilizosalia.
Nao baadhi ya watu wanaosubiria ndugu zao kuokolewa katika ajali hii wameipongeza serikali kwa kuongeza mitambo na timu za uokoaji.
Ni kweli kwamba zoezi ni gumu kutokana na hali ya eneo lenyewe lilivyo, na tumeona utata wa kuokoa watu hawa walioko chini ya ardhi. Tunaambiwa ni kiasi cha mita 200 chini ya ardhi. Kama watapatikana wakiwa hai ingekuwa ni vizuri zaidi, tunaomba Mungu. Lakini kama itatokea bahati mbaya hawako hai, basi angalau tuwapate tuweze kuwasetiri.
Tunaomba serikali iendelee kutusaidia ili kuokoa ndugu zetu. Na kaka yangu anaitwa Samueli na shemeji yangu anaitwa Emmanuel. Naomba sana serikali iendelee kutusaidia ili tupate kuwaokoa ndugu zetu.
Kutoka mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni TBC2.
Shukran kwako Salvatore Ntandu. Kwingineko, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameuagiza uongozi wa serikali za wanafunzi na mabaraza ya vyuo vikuu nchini kupambana na ubadhirifu wa fedha za wanafunzi kwa kuanzisha mifumo ya ukaguzi wa mapato na matumizi kwa kuzingatia misingi ya uwajibikaji na uadilifu wa rasilimali. Tuungane na Jane Edward kwa taarifa zaidi.
Profesa Mkenda ametoa maelekezo hayo jijini Arusha wakati akizungumza na viongozi wa wanafunzi wa vyuo katika jukwaa la Baraza la Vijana la Uwajibikaji linalolenga kuwaandaa vijana watakaowajibika na kulitumikia taifa kwa uadilifu.
Mabunge yenu yajadili, penye kasoro mjirekebishe. Wakati mwingine kasoro zinatokana na kutokuwa na mfumo mzuri. Napendekeza namna ya kubadilisha na kujenga mfumo mzuri zaidi ili visa vya ubadhirifu, upotevu wa fedha na ufisadi visitokee. Wakati mwingine fedha zinapotea kwa sababu ya kutokuwa na mfumo mzuri tu. Kwenye klabu hizi za nyie ndani ya vyuo vyenu, kuanza kuhoji tu serikali zenu humo humo.
Mkurugenzi wa taasisi ya Wajibu CAG mstaafu Ludovick Utouh ameelezea lengo la kuratibu jukwaa hilo kwa vijana, viongozi wa serikali za wanafunzi.
Klabu za vijana za uwajibikaji vyuoni zina lengo la kuandaa wanafunzi kutimiza majukumu yao, ikiwemo kwa wao kutambua nafasi zao katika kuchangia maendeleo ya nchi, Kuitambua rushwa na kuikataa, kuhoji matumizi mabaya ya rasilimali za umma, kuwahimiza vijana kushiriki katika kukuza uwajibikaji pamoja na kuwa wabunifu na hodari kwenye kutekeleza majukumu yao ya kila siku wanapokuwa vyuoni au watakapokuwa kwenye ajira au kujiajiri wenyewe.
Baadhi ya wanafunzi na wahadhiri wa vyuo vikuu wametaja matarajio ya jukwaa
Kuwa vizuri, alafu baadaye wanaishauri ile serikali, na sisi washauri tunaendelea kusimamia misingi hiyo. Kwa hivyo vijana hawa wanakuwa wanaendelea katika uelewa huo. Tunatumia internal controls kuhakikisha taasisi zetu zinakuwa imara na zinakwenda vizuri.
Tumeshirikiana na viongozi wa serikali ya wanafunzi kuimarisha uwazi wa mapato na matumizi ya fedha serikali ya wanafunzi vyuoni takriban vyuo vitatu. Tatu, tumeimarisha ushirikiano kati ya vyuo na taasisi na club za kupambana na rushwa kama TAKUKURU katika ngazi ya vyuo na kitaifa.
Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Jane Edward na hii ni TBC2.
Asante sana. Vijana wanalalamika, lakini tukaungane na kijana Isaya Joseph, lakini wengi wao humtambua kwa jina la Sajo Balo ambaye amejikita katika shughuli za kilimo pamoja na kuuza mboga mboga, biashara ambayo imempa umaarufu mkubwa kutokana na ubunifu wake wa kuuza mboga mboga kwenye baiskeli, huku akiweka nyimbo mbalimbali ambazo huwavutia wateja wengi kununua mboga zake. Je, wewe unaweka kivutio gani kuwavuta wateja wako kununua biashara yako? Habida Omari ana taarifa zaidi.
Huyu ni kijana mwenye fikra, ubunifu na maono makubwa ambaye amechagua ardhi kama nyenzo ya mabadiliko ya kutimiza ndoto zake, huku ubunifu wake akiutaja kuwa ni moja ya chanzo cha kuitangaza biashara yake.
Kwa hiyo tulianza kushirikiana kwenye swala hili la kilimo kwa ukubwa na upana. Lakini pia licha ya ulimaji na ulima hapa, mimi ni msanii, nafanya filamu, lakini pia najihusisha na uigizaji wa filamu, lakini pia ni msanii mwimbaji. Kwa muda mwingi nilikuwa natengeneza mziki wangu nikiimbia dunia na mapenzi na vitu vingine vya kawaida. Lakini wakati nalima mboga pia nilijiuliza swali moja siku moja, naweza aje kuuza mboga ambazo nazilima, ambazo zilikuwa nishazilima zimeanza kuwa nyingi. Kwa hata namna ya kusambaza ilikuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo nikajaribu kuwaza, nikapata ubunifu wa kutoa mziki wangu na kuuleta shamba, kwenye shamba la mboga mboga ili ambalo niko nalo hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nilikaa nikajipangilia, nikatafuta kiakiba, nikaingia studio kwa mara ya kwanza. Producer ambaye nilikuwa na rekodi naye nyimbo zangu za Bongo Flava alinishangaa siku nilienda kumwambia tumekuja kurekodi wimbo wa mboga, kwa sababu nilikuwa nimejiuliza na namna gani nitafanya niweze kuuza hizi mboga kwa wepesi mtaani. Akili yangu ikanituma nirekodi hiyo audio. Kwa nilivyomshirikisha producer aka kama amesita, yani kama amenidharau, aka mboga inakuaje mboga? Nikamwambia bana, baza leo nimekuja tuimbie mchicha, minavu, majani ya maboga, hizo sukuma wiki Chinese, kwa hiyo tuandae biti, mimi nataka niingie nifanye hiyo kazi. Lakini nashukuru baadaye kwa sababu nalipa hela, alipokea hela yangu, akaplay beat ambayo iko pale studio, tukabahatika kupata kusikiliza wote, lakini nilianza na nyimbo ya hip hop, nikachana verse moja, akashawishika, alipagaa baada ya kusikia mistari ambayo nilikuwa natembea kwenye hii ngoma ya mboga mboga. Akaniambia bana, hii ngoma ni hiti, unaonaje iwe official kabisa tuitoe iende, au umeweka kwa sababu ya kilimo? Nikamwambia bana, kusudi langu niwafikie wateja. Kwa hiyo yote kwa yote, hapo ndipo ilipoanza hatua ya uuzaji mboga na ku maintain masoko au kutafuta masoko au kuwafikia watu zaidi.
Ubunifu na uchapakazi watajwa kuwa ni moja ya sababu inayowavutia wateja wengi kuvutiwa kununua mboga mboga shambani kwake.
Mimi binafsi huwa napenda kuja maeneo haya kuchukua mboga kwa sababu cha kwanza mimi mwenyewe ni mfanyabiashara, mimi ni mama ntilie. Kwa hiyo nikija maeneo haya shamba napata mboga, fungu ni kubwa kwa sababu yeye ni mkulima, ni mkulima. Kwa anaweka fungu kubwa ambayo namfurahisha kila mtu. Kwa hiyo nikija nikipata mboga hapa fungu langu moja linakuwa linanikizi kwa mahitaji yangu ya kazini.
Tausi Msangi ni afisa kilimo kutoka kata ya Msigani, halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Je, unamzungumziaje kijana Sajo Balo pamoja na mke wake?
Katika mtaa wa Temboni, katika zunguka zunguka ya kutembelea wakulima, nilikutana na kijana anaitwa Sajo Balo. Nilimkuta analima, yuko yeye na mke wake, lakini walikuwa wanalima, wanamwaga maji sana, lakini hawaweki mbolea. Kwa hiyo niliwashauri wao wanaweka mbolea ya ng'ombe Kwa ajili ya kurutubisha udongo. Kwa hiyo nikawa naenda nao, ikifika yani wiki haishi sijafika shambani kwa Sajo. Nikifika namwambia Sajo vipi? Ananiambia dada, changamoto mtaji, sina hela ya mbolea. Namwambia hapana, jitoe. Hata mtu mwenye ng'ombe unaenda unafanya usafi kwenye ng'ombe unapata ile mbolea. Kwa hiyo akawa tunaenda naye, akawa anaweka mbolea, kwa kweli alibadilika. Akawa anaweka mbolea ya ng'ombe wakati wa kupanda na mbolea ya kuku kwa ajili ya kurutubisha.
Mimi ni Habida Omari na hii ni TBC2.
Nalima mboga mboga ndiyo kazi ninazofanya. Nalima mboga mboga, wewe biashara yako unaweza ukaitungia wimbo, basi kutana na Sajo, anaweza kakuwekea kawimbo wako ambako ukavutia vutia wengine. Kuna muuzaji mmoja wa mboga alikariri majina ya wote ambaye anawauzia. Sasa ni ubunifu tu katika biashara. Tuungane naye Mary Neema Masawe katika habari za kimataifa. Mapumziko mafupi ndio yanayofuata.
Hii ni JABA Habari, tukirejea katika habari za kimataifa. Msomaji wako Mary Neema Masawe, nashirikiana naye Paul Amara siku ya leo. Leo hii nchini Israel makumi ya waandamanaji Kumradhi, leo hii nchini Israel makumi ya waandamanaji wamekamatwa katika maandamano makubwa yaliyodai kusitishwa kwa vita vya Gaza na kuachiliwa kwa mateka waliobaki wapatao 50, na inasadikika kuwa ni takriban 20 pekee ambao bado wapo hai. Kwingineko, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mazungumzo yake na Rais wa Marekani Donald Trump huko Alaska yalikuwa ya wazi na yenye manufaa, akidai pande zote mbili zilitilia mkazo umuhimu wa kumaliza vita vya Ukraine. Mwanahabari wetu Godbless Kombe anatuletea taarifa zote hizi.
Makumi ya Waisraeli wakamatwa katika maandamano wakidai kumalizwa kwa vita ya Gaza na kuachiwa kwa mateka. Leo hii nchini Israel, makumi ya waandamanaji wamekamatwa katika maandamano makubwa yaliyodai kusitishwa kwa vita ya Gaza na kuachiliwa kwa mateka waliobaki wapatao 50, na inasadikiwa kuwa takriban 20 pekee ndiyo wako hai. Maandamano hayo yameenea kote nchini yakiongozwa na familia za mateka. Mashirika ya biashara nyingi ziliwaruhusu wafanyakazi kushiriki, huku baadhi ya migahawa na kumbi za maonyesho zikifungwa kama ishara ya mshikamano. Waandamanaji walibeba bendera za Israel na picha za mateka wakipiga honi, filimbi na ngoma katika barabara kuu za nje ya makazi ya wanasiasa. Ripoti zinasema kuwa polisi waliwatawanya kwa kutumia magari na maji, ambapo wakati hayo yakijiri, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amelihutubia baraza lake la mawaziri akisisitiza kuwa vita vitaendelea. Netanyahu aliwakosoa waandamanaji akidai kuwa wito wao wa kusitisha mapigano unazidisha msimamo wa Hamas wa kucheleweshwa kwa kuachiliwa kwa mateka. Lakini mkutano mkubwa zaidi wa maandamano unatarajiwa kufanyika leo jioni huko Israel. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mazungumzo yake na rais wa Marekani Donald Trump huko Alaska yalikuwa ya wazi na yenye manufaa, akidai pande zote mbili zilitilia mkazo umuhimu wa kumaliza vita vya Ukraine. Akizungumza wakati akiwa Moscow mara baada ya kurejea, Putin aliwaambia maafisa wake wa juu kuwa mazungumzo hayo yameikaribisha Urusi na Marekani kufikia maamuzi muhimu ya kusitisha vita kwa msingi aliyouita wa haki. Putin amesisitiza kuwa suluhisho la mzozo wa Ukraine lazima lizingatie kuondoa visababishi vya msingi vya mgogoro huo, akieleza kuwa Urusi iko tayari kusonga mbele kwa njia ya amani. Hata hivyo, Rais Trump anatarajiwa kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Washington leo siku ya Jumatatu, lengo likiwa ni kuzungumza namna ya kusitisha mapigano. Ripoti za Jaba Kimataifa, Godbless Kombe.
Shukran kwako Godbless Kombe kwa ripoti za Jaba Kimataifa, na ripoti hizo zinatamatisha kipengele cha Jaba Kimataifa. Tupate mapumziko kwa ufupi. Tukirejea hapa, tutaungana naye Paul Amara akiwa na mgeni wetu Judith Urio kutoka UNA Tanzania, mada ikiwa ni ushiriki wa vijana katika mabadiliko chanya.
Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Usikiapo shangwe, nderemo na vifijo, ujue CHAN 2024 kimeumana. Hapa ni ufundi na uwezo wa kusisimua uwanjani. Udambudambu na magoli ya kideoni kuanzia dimba la Mkapa ndani ya jiji lenye mishe mishe Dar es Salaam mpaka Kizimkazi, mitaa ya Stone Town, Forodhani hadi nyasi za uwanja wa Amani Zanzibar, Kenya na Uganda. Yale maufundi ya Taifa Stars, udambu wa Afrika Kusini, bila kazi la Morocco na Nigeria, kinapigwa kinapigwa, alafu kinapigwa tena. Vipi, una hela ama una mkwanja? Wao usijali, mechi 32 utazitazama bure kupitia TBC 1, TBC 2 na kusikiliza redio ni kwako TBC Taifa. Jamani kwa mserereko huu kupitwa ni kutaka. CHAN 2024 boli bila bei.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa. Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Hello, karibu mtazamaji wa TBC2. Bado tunaendelea na harakati za kuhakikisha tunakupasha habari kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, na wasaa ambao tuko sasa hivi ni muda maalum kabisa kwa ajili ya mahojiano. Tunakwenda kuangalia ni kwa namna gani ushiriki chanya wa vijana katika mabadiliko mbalimbali, na leo tunaye mkuu wa kitengo cha vijana kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya UNA Tanzania, Miss Judith Urio. Karibu sana Miss Judith.
Asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Shukrani.
Tunafahamu harakati nyingi za vijana katika mabadiliko ni kubwa, hususan tarehe 12 ya mwezi Agosti ni siku maalum ya vijana duniani. UNA kwa mchango mkubwa wenu ambao mnauonyesha, mmekuja sasa kuhakikisha vijana mnawaweka pamoja katika hayo mabadiliko chanya. Mosi, natamani kufahamu mimi na watazamaji, tarehe 12 ya mwezi Agosti ulikuwa na lengo lipi ambalo vijana wanapaswa kulifahamu wa Kitanzania leo?
Asante sana. Kwanza ijulikane kwamba UNA Tanzania kundi letu kubwa sana tunalofanya nalo kazi ni vijana.
Ndio.
Na asilimia kubwa ya waajiriwa pia UNA Tanzania ni vijana. Kwa hiyo sisi ni youth led organization.
Ndio.
Na kwa upande mkubwa wa kuadhimisha siku ya vijana duniani tarehe 12 Agosti, sisi tulishiriki jitihada zilizokuwepo na serikali na pamoja na mashirika mengine. Lakini kama UNA Tanzania tumeandaa tamasha kubwa tunaita Youth Expo. Tutaadhimisha siku ya vijana kwa mtindo huo tarehe 26 pamoja na tarehe 27 Agosti, kwa sababu tulihitaji kushiriki kikamilifu kwenye jitihada zile za serikali, makongamano ya kiserikali ya maadhimisho ya siku ya vijana.
Ndio.
Lakini baada ya hapo tuliona kuna umuhimu wa kuwa na warsha hii kubwa kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo tutawaita vijana mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba hakuna kijana anaachwa nyuma kwenye mchakato mzima wa maendeleo na kushiriki kongamano hili tunaliita Youth Exposition 2025.
Okay, wakati vijana wajiandaa kufika katika kongamano hilo, Madam Judith, ni natamani kufahamu sasa majukumu ya UNA katika kuwasogeza vijana. Mnalenga kuangalia engo zipi muhimu ama sekta gani muhimu ambazo kijana anapaswa kuzifahamu sasa hivi anapoliingia soko la ajira?
Sisi hapa maeneo makuu mawili tunayaangazia sana kwa upande wa vijana. Moja ni vijana kushiriki katika ngazi za maamuzi. Hilo ni la kwanza, tunasema youth in decision making processes, lakini pia youth economic rights, masuala mazima ya uchumi na namna gani kijana anaweza kujikwamua kiuchumi.
Okay, anaweza uwezo wa kutengeneza uchumi tegemezi wa kwake binafsi.
Yes. Kwa hiyo sisi ndio tunaangalia namna gani tunafanya, tuna midahalo, lakini tuna matamasha, tuna seminars, lakini miradi kubwa, 90% ya miradi yetu inaangazia namna gani kijana anaweza kujikwamua kiuchumi.
Ndio.
Namna gani kijana anaweza kuwa kiongozi, anaweza akashiriki vipi. Lakini sio hayo tu, tunajikita sana katika uandishi wa sera na kupush sera, kufanya advocacy, kuongea na hao wafanya maamuzi na watunga sera, kuwaleta vijana kuwa na midahalo na hawa wafanya maamuzi moja kwa moja, kuweza kuelezea changamoto zao, kuelezea namna gani vijana watapata nafasi ya kushiriki na kuwa sehemu ya moja kwa moja ya maamuzi yanayofanywa kitaifa na kimataifa kuhusiana na yani changamoto zao au priorities za vijana kwa umoja wao.
Kushiriki kwa vijana kitaifa na kimataifa sio kazi rahisi na sio kazi nyepesi. UNA Tanzania mmejinasibu kwamba mpo katika barabara ambayo vijana wanatembea na watenda kazi wengi ni vijana. UNA Tanzania. Mnafikiri ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo moja kwa moja kijana wa Kitanzania anashindwa kufikia yale malengo ambayo ninyi mnayaona na unatamani waweze kuyafikia?
Kijana wa Kitanzania changamoto yake kubwa sana ni uchumi.
Okay.
Kutoweza kujitegemea kiuchumi. Lakini kingine tunaona umbo lililopo ama niseme gap kati ya elimu inayotolewa darasani na ujuzi unaohitajika sokoni. Hivyo vitu viwili bado havijashabiana. Kwa hiyo kijana amemaliza chuo, ni graduate, amemaliza na honors vizuri kabisa, lakini akija huku alichokisoma darasani hakiapply na kile anachoenda kukifanya huku nje. Kwa hiyo unakuta anaanza square one. Lakini hata kwa vijana ambao tayari wameweza kujitafutia kipato kidogo, aidha kwa familia au kwa namna moja au nyingine, wakaanzisha biashara zao, tunasema wajasiriamali wadogo, bado hata hawana masoko ya kuweza kuuza bidhaa zao hizo ndogo wanazozitengeneza. Kwa hiyo changamoto nyingi sana ya vijana, moja ni kubwa sana ni uchumi, na tunahakika kwamba uchumi wa vijana ukistawi, engo nyingi sana za vijana zitakuwa zitastawi. Mental health, tukiangalia masuala mazima ya ushiriki katika ngazi za maamuzi, yote hayo vitastawi kijana akijengewa ustawi wa kiuchumi.
Kwa unategemea ile kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa kwamba vijana wapate ujuzi nje wa degree ama diploma ambazo tunazimiliki. UNA Tanzania mnauishi vizuri?
Sio tu apate ujuzi wa nje, lakini tunatamani elimu au mfumo wetu wa elimu uweze kuakisi kile kijana atakachokuja kukuta huku nje. Kwa hiyo tunatamani hata namna gani tunaofundishwa elimu zinazotolewa madarasani, kijana aelewe ujasiriamali ni kitu gani, ni nini afanye. Kwa mfano nimetoa mfano, tunakwenda kufanya ile tamasha la Youth Expo.
Hatufanyi kama tamasha tu na kuita vijana na kuongea na kuondoka.
Na kuwapa chakula wale waende.
Hapana. Tuna madarasa ambayo tumeyatengeneza na tumewaita mentors watakuja kufanya madarasa haya. Tuna darasa la uongozi, tuna darasa la ujasiriamali, tuna darasa la ubunifu pamoja na darasa la masuala ya mitandao ya kijamii, namna gani unaweza kupata fursa mitandaoni. Hivi ndio tumeviona ni vitu vya muhimu na tumevifanya kwa sababu tuliwauliza vijana, tulituma madodoso, tumeenda katika hizi network mitandao ya vijana, tukawaambia wajaze nini nini hasa mngependa kuvielewa au kuvijua. Ndio vitu ambavyo waliviandika, na sisi tunataka tu design madarasa haya ili kusaidia vijana kuelewa nini hasa kinahitajika huko nje, especially vijana ambao either wako chuoni au tayari wamemaliza chuo au ndio wale tunasema school dropout, hawako kwenye mifumo, ya elimu.
Hawapo kwenye mifumo rasmi
Tunataka tujue namna gani anaweza kusaidika, kwa sababu sisi kauli yetu mbiu kuu ni kwamba asiachwe mtu nyuma katika utekelezaji wa maendeleo.
Kwa hiyo mnachoenda kukitekeleza ni maoni na ushauri wa vijana, huku mkisukuma dira ambayo UNA mnayo katika utekelezaji. Natamani mifano, kuna vijana wangapi ambao wamefanikiwa kupitia UNA programu ambazo nyinyi mnazo?
Tuna baseline kubwa sana ya vijana. UNA Tanzania imeanza 1964 mpaka sasa hivi ni miaka 60 plus. Tuko tunafanya kazi. Kwa hiyo tuna baseline kubwa sana na hata kuna viongozi wengi wako madarakani sasa hivi ni zao la UNA Tanzania. Tuna mtandao mkubwa wa UNA, Youth of United Nations Association of Tanzania, ambayo ina chapters nyingi karibia vijana 50,000 kuendelea. Lakini ningeweza ku highlight vijana wachache ambao tuliwacoach moja kwa moja kwa miaka ambayo ni ya karibuni kuanzia 2023 mpaka sasa hivi, na wamepata nafasi ya kushiriki sehemu kubwa za kimataifa, especially kama UNGA kule Umoja wa Mataifa, kuweza kuwakilisha vijana Tanzania. Tunaye Kapwani Kavenuke, tunaye Alex, tunaye Vivian Joseph, tunaye kina Doris, wote hao tuliwa train.
Ni mazao
ya UNA Tanzania, na tunaona wanafanya kazi na tunaona namna gani wanachangia kwenye maendeleo ya nchi na vijana wenzao.
Asante. Kijana ambaye anatutazama sasa hivi ama Mtanzania ambaye anatazama anawezaje kushiriki katika mkutano huo muhimu wa vijana?
Kwa vijana ambao wanaweza kupata smartphone wanaweza kuingia katika Instagram UNA_TZ, na pale kwenye bio kuna fomu ya kujaza, atajaza ametokea wapi, anataka kujifunza nini, na sisi tukipata dodoso lake tutamtumia majibu kwamba anaweza kushiriki. Lakini kama nilivyosema, asiachwe mtu nyuma. Kwa vijana ambao wako hawana access na mitandao ya kijamii, tunaweza kuwafikia kupitia hizi media tunazofanya media tour, katika redio, magazeti, lakini pia tunashirikiana na wadau wengine namna gani wanaweza kufikia vijana wao na mitandao walionayo ili kuweza kuwajulisha vijana kuhusiana na kongamano hili na kushiriki.
Asante Mtanzania ambayo na tutazama popote ulipo kupitia mitandao ya kijamii na kupitia televisheni yako, ni kwamba unaweza ukashiriki kupitia utaratibu rafiki ambao umewekwa. Judith Urio, tunapoelekea kutamatisha mahojiano yetu moja kwa moja, ni kwamba ushauri gani ambao unatamani sasa kuwashauri asasi zingine ambao si za kiraia, serikali na wadau mbalimbali ambao wanatamani kwa kuamua vijana wa Kitanzania, nini ambacho unaona wanaweza wakafanya ili kumkwamua kijana?
Jambo kubwa ni ushirikiano.
Ndio.
Kidole kimoja hakivunji chawa. UNA Tanzania pekee yetu hatuwezi kufikia vijana wengi. Ndio maana tunashirikiana na UNDP, tunashirikiana na World Vision Tanzania pamoja na Care International kuhakikisha tunafikia wigo mpana wa vijana.
Ndio.
Lakini kingine ni kuhakikisha kwamba kwa mfano tuna dira 2050 ya maendeleo, tuna sera ya vijana. Ni vitu vimeandikwa vizuri na ni madodoso mazuri sana, lakini ni kwa namna gani tunaweza tuka-implement. Tusiachie serikali peke yake, ni muda wa kushirikiana serikali, sekta binafsi, asasi za kiraia pamoja na vijana wenyewe. Tuangalie namna gani tunaungana na tunashirikiana kukabiliana na changamoto za kijana na kuhakikisha kwamba maendeleo ya vijana yanakuwa yanapewa mstari wa mbele katika kila kitu tunachofanya huko nchini.
Asante. Ni Judith Urio, mkuu wa kitengo cha maendeleo vijana kutoka UNA Tanzania. Tulikuwa naye moja kwa moja katika kuangalia ushawishi wa vijana katika mabadiliko chanya. Lakini jambo la muhimu, lazima tujitokeze tukapate elimu itakayobadilisha maisha yetu na kizazi kijacho. Wengi wanasema kwamba kijana ni kizazi cha leo, lakini nasema cha leo na kizazi kijacho. Mimi ni Paul Mara, tukutane tena wakati mwingine, lakini hivi punde tu tutaungana naye Sahaka Nyamihasi katika upande wa michezo. Nini ambacho kinaendelea CHAN na kilio cha Manchester United, Arsenal wapandisha tisheti zao juu.
Tangazo.
Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Jaba Habari, karibu katika mbilinge za kimichezo mchana wa leo, tuweze kuiangazia yale yote yaliyojiri katika viwanja mbalimbali hapa nyumbani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania na Afrika kwa ujumla katika anga la kimichezo. Jina langu ni Ishaka Nyamihasi na tunaanzia hapa nyumbani ambapo michuano ya Chani inayoendelea kwenye mataifa ya Tanzania, Kenya na Uganda yapo katika hatua za mwisho kuelekea robo fainali. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itacheza mchezo wa robo fainali dhidi ya Morocco Ijumaa ya Agosti 22. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amesema kiwango kilichoonyeshwa na Stars kwenye michuano hii kimewavutia Watanzania wengi hata wanaoishi nje ya nchi. Huyu hapa ni Profesa Kabudi akielezea kwa undani.
Stars oye! Tanzania oye! Taifa Stars oye! Tanzania oye! Leo mmeshinda na leo Tanzania imeshinda. Leo hatukushindwa. Leo Taifa Stars imeshinda na Tanzania imefanya nini? Na Tanzania imeshinda. Kwa sababu leo mmecheza wachezaji wengi. Kweli uongo? Leo mmecheza wachezaji wengi. Kwa kweli mmeshinda na sasa tujiandae na robo finali. Tujiandae na robo finali, tujiandae na nusu finali, na kwa kuona mechi zote hizi zilizokwenda na hata Watanzania walioko nje diaspora wamekuwa wananipigia wanasema kwa mara ya kwanza wanajivunia Taifa Stars huku waliko. Mnapocheza hapa na wao wanavaa timu za Tanzania kwa sababu sasa wanajua timu yetu ni timu ya ushindi. Timu ya nini? Ushindi. Kwa hiyo sasa tujiandae kwa finali. Mimi niwapongeze wachezaji wote. Mjue nyinyi ni timu moja, ni timu ya ushindi, ushindi kwa ajili ya Tanzania. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwahakikishieni kabisa kwamba Mheshimiwa Rais anafuatilia mechi hizi kwa karibu sana. Hata leo kabla tujaongea naye, yeye ameshaona mchezo na niwaambie ameridhika na jinsi tunavyocheza.
Naam, huyo ni waziri mwenye dhamana ya michezo, sanaa, utamaduni, Profesa Palamagamba Kabudi. Na michuano ya Chani imeelekea katika tamati ya hatua ya makundi ambapo tayari kundi A na kundi B zimeshapatikana timu zinazocheza hatua ya robo finali. Tanzania ikienda kupepetana dhidi ya Morocco, lakini taifa la Kenya wao watacheza na Madagascar. Siku ya leo michezo ya mwisho ya hatua ya makundi katika kundi cha itaendelea ambapo majira ya saa 11 ni timu ya Algeria ambao watakuwa wakipepetana na Niger, lakini majira ya saa 2 usiku taifa la Uganda The Cranes wao watakuwa uwanjani wakipimana mabavu na Afrika ya Kusini. Na hapo kesho mechi za mwisho za kundi D zitaendelea ambapo Sudani wao watakuwa wanacheza dhidi ya Senegali, lakini timu ya Sudani watakuwa wanacheza na Senegali kuanzia majira ya saa 11 kamili za jioni kuelekea katika hatua ya robo fainali. Tukichana na taarifa hiyo ni kwamba klabu ya Simba imeendelea na mazoezi yake mjini Cairo nchini Misri baada ya kutoka katika mji wa Ismailia, na mchezaji David Kameta Duchu ameweka wazi maandalizi hayo ya msimu huu akisema kuwa kocha mkuu Fadlu Davids hataki mchezo kuelekea katika msimu unaofuata. Huyu hapa ni David Kameta Duchu akielezea kwa undani.
Nadhani mwalimu Fadlu always yeye vitu ambavyo anasisitiza, cha kwanza ni nidhamu kabla ya yote. Nidhamu, usikivu, kila anachokwambia ukisikilize. Lakini kwa msimu huu naona kuja na kitu kipya kabisa, tutatakiwa tupambane kwa sababu ukiangalia msimu uliopita tumepambana, lakini hatukuweza kufanikiwa kupata kitu chochote. Kwa hiyo mwaka huu kwake yeye amesema haiwezekani. Kwa ukiangalia mwaka jana Ndio tumeperform, timu imecheza vizuri, lakini hatukupata chochote. Kwake yeye amesema kwamba sio kitu, lakini kwa msimu huu tunabidi tuongeze pale tulipokuwa tumeishia mwaka jana, yani kwenye mazoezi tu push uwanjani, kwenye mechi, kwenye kila kitu, ili mradi tu tuweze kufikia malengo yetu ambayo klabu ya Simba pamoja na management ambao wametuwekea katika msimu huu. Nadhani mwalimu katika programu yake alisema kwamba wiki mbili tutaanzia Ismailia, wiki ya pili tutakuja huku ili tuweze kupata mechi. Kwa hiyo mechi nadhani ndio kipimo cha sisi kwamba tumefikia wapi, hasa ukiangalia kwa mazoezi ambayo tumefanya na hiyo mechi moja ambayo tumepata. Kwa hiyo mwalimu yeye ameona tukija hapa ni sehemu nzuri ambayo tunaweza tukapata mechi zile za hadhi yetu, ambapo sasa mwalimu yeye sasa ndo ataangalia kwamba kwa mimi hapa nimefikia hatua gani, unaona. Lakini so far so good, kila kitu kinaenda sawa, na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wetu ya hapa ambao tutapata, na hata tukirudi nyumbani pia lengo letu ni moja, tushikamane ili tuweze kufanya vizuri.
Naam, ni katika maandalizi ya msimu mpya wa kimashindano, mnyama Simba akiwa mjini Cairo nchini Misri akiendelea kujifua kuelekea katika msimu mpya wa kimashindano. Nao matajiri wa Chamazi Azam FC wapo nchini Rwanda katika maandalizi ya msimu mpya wa kimashindano. Kocha mkuu wa timu hiyo Florent Ibenge amesema hivi sasa anawatumia wachezaji wote na kujaribu kutengeneza kikosi kipana huku wakiwa na mpango wa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya El Merreikh ya Juba nchini Sudani. Huyu hapa ni Florent Ibenge akizungumza.
For the preparation it was most physical part, and now we are going to attack more tactical part and to play games to give every players the rhythm of the game. So it's what we are going to do here, and I expect that we are going to have a good level after this tournament. It was a good preparation for us to play this Community Shield. It was one target. We lose this target, we are going to take our second target as the first one. One more time, I say our target is Juba, El Merreikh Juba, so you have to be focused and not forget that.
Naam, hayo yote ni katika kujiweka sawa kuelekea katika msimu mpya wa kimashindano ambapo ligi kuu NBC Tanzania Bara itaanza tarehe 16 Septemba, na kikosi cha KMC kilichokuwa kimeweka kambi yake visiwani Zanzibar tayari kimerejea hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na maandalizi mengine, huko klabu ya Mtibwa Sugar na wao wakiwa wako hapa Dar es Salaam katika maandalizi ya mechi hizo. Taarifa hiyo inatuwekea tamati katika habari za michezo hapa nyumbani, na moja kwa moja tunavuka anga kuelekea katika anga la kimataifa, ambapo katika anga la kimataifa habari kubwa ni kurejea kwa ligi mbalimbali barani Ulaya. Tuungane na Sports Lady Winfrida Gilbert kwa taarifa zaidi.
Pazia la ligi kuu ya England imefunguliwa rasmi wikendi iliyoisha, huku shauku ya mashabiki ni kuona nini kinaenda kutokea katika ligi hii maarufu. Ni timu sita tu zilizokusanya alama tatu kati ya timu 20 ambazo ni Liverpool, Man City, Spurs, Sunderland, Nottingham Forest na Arsenal, huku michezo mitatu ikitoa sare na suluhu, tukishuhudia magoli 23 yakifungwa bila hat-trick, wakati Ezri Konsa wa Aston Villa ndiye mchezaji pekee aliyepewa kadi nyekundu kwenye michezo yote na kadi za njano zilizotolewa ni 26. Leo utapigwa mchezo mmoja baina ya Leeds dhidi ya Everton majira ya saa 4 usiku. Vilevile La Liga imeanza rasmi huku Barcelona akianza vizuri katika kutetea taji lake, wakati Atletico do Madrid akiambulia kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Espanyol. Leo utapigwa mchezo mmoja ni baina ya Elche dhidi ya Real Betis, wakati Madrid wao watakuwa dimbani hapo kesho kumkabili Osasuna. Lakini katika ligi kuu ya Ufaransa, Mbwana Samatta na timu yake mpya ya Le Havre wamepokea kichapo kutoka kwa Monaco, huku Samatta akicheza kwa dakika 58. Ripoti za Jaba Kimataifa, Winifrida Gilbert, TBC2.
Naam, ni ripoti hizo za michezo katika anga la kimataifa na Winfrida Gilbert. Tukutane baadaye saa 4 usiku katika mchezo kati ya wakali wa Merseyside Everton watakuwa wakipepetana na Leeds katika ligi kuu ya Uingereza EPL. Na hapo tunaweka tamati katika Jaba Habari siku ya leo. Tukutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC2. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.